Barabara imekamilika, imeshakabidhiwa. Kwa nini tusifuate nauli ya lami? Inabidi tufuate nauli ya lami.
Madereva wa mabasi yanayofanya safari zake katika barabara ya kutokea jiji la Mbeya kwenda wilayani Chunya wamegoma kutoa huduma ya usafiri baada ya serikali kupitia mamlaka ya usafiri wa majini na nchi kavu SUMATRA kutangaza bei mpya ya nauli kutoka shilingi 4000 hadi 3000. Ni kituo cha mabasi ya Isanga. Safari ya kuelekea wilayani Chunya inaanzia hapa. Fahari News imefika katika eneo hili na kushuhudia abiria wakirandaranda baada ya kukosa usafiri.
Naitwa Tumpale Oswadi, natokea Ilemi. Kero yangu yani ni usafiri. Usafiri unatutesa sisi wafanya biashara wadogo wadogo. Tunaenda Chunya kuuza. Sasa magari wamegoma. Sasa sisi wanatusaidiaje na magari wameyapaki?
Tatizo ni nini labda kwa nini wamegoma?
Nauli.
Kwani nauli ilikuwa ni shilingi ngapi na sasa hivi?
Nauli ilikuwa 4000, sasa hivi wanasema 2700. Sasa madereva hawataki.
Mimi naitwa Musa Nestor Simpepo, ni mkazi wa Chunya mjini. Kwa kweli kwa shida tuliyoipata, kama mimi abiria nimefika tangu saa 12 asubuhi hapa. Gari hamna hata moja. Na watu wengi sana wapo hapa kijiweni stendi hapa. Hakuna hata abiria mmoja aliyesafiri. Kwa kweli kwa matamshi ya wakubwa, mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa SUMATRA wa Chunya, wametuathiri kisaikolojia kama abiria. Yaani ni heri wangeacha nauli ile ile kuliko wanachofanya sasa hivi. Sasa kuna gari za private zinachukua bei kubwa sasa hivi na watu inabidi waende shilingi 7,000 8,000. Sasa imekuwa kama ni shida.
Wakizungumzia sakata hilo, baadhi ya madereva wamesema kuwa wamegoma kutoa huduma hiyo ya usafiri kwa sababu hawakubaliani na kiwango hicho cha nauli mpya ambacho serikali imetangaza.
Ukiangalia mzunguko wa gari, yani gari inatumia matumizi makubwa kuliko hata ile nauli ambayo inakuwa inapewa gari.
Kauli yenu ni nini sasa kwa baada ya kuona kwamba
Kauli ni kwamba yani mkanganyiko ambao upo Denisi na yule mama ambaye ni mkuu wa wilaya inaonekana wana mkanganyiko wale. Kwa sababu Denisi yeye alisema nauli 2700. Yule mama akasema nauli 3000. Na Denisi amesema ukichukua nauli 3000 yeye anakuwajibisha kisheria. Kwa hiyo nauli inatakiwa uchukue 2000 tena 700, sio 3000 ambayo ameitoa yule mama. Kwa hiyo inaonekana hili swala lipo kisiasa.
Yenu ni nini sasa kama madereva pamoja?
Maazimio yetu ndo kama hivi tumegoma. Kwa hiyo tuisikilize serikali yenyewe itatusaidia nini katika kugoma kwetu.
Denis Daudi ni afisa mfawidhi wa SUMATRA Nyanda za Juu Kusini. Hapa anafafanua kuhusu suala hilo la kiwango kipya cha nauli hizo.
Ni kwamba umbali halisi wa kutoka Mbeya kwenda Chunya ni sawasawa kabisa na umbali wa kutoka hapa Mbeya kwenda halmashauri ya Rungwe, eneo la Tukuyu. Lakini wale wa eneo la Tukuyu wanatozwa nauli shilingi 2700 maximum. Lakini wao kwa upande wa kwao kule mamlaka iliainisha nauli kuwa shilingi 7,000 kipindi ambapo barabara ilikuwa ni vumbi. Sasa baada ya barabara kuwa imebadilika kuwa lami, walihitaji viwango vishuke zaidi. Lakini ni kweli sisi kama mamlaka ya udhibiti viwango hivi tulishusha kutoka hiyo 7,000 ikaja 4,000 ambayo ilikuwa inatumika kipindi hicho cha nyuma. Na kwenye kikao hicho cha mwezi wa pili tarehe 19 tulikubaliana kwamba kuanzia tarehe 20 ambayo ni leo, watoa huduma hawa wataanza kutoza nauli sawa na nauli ambayo ipo upande huu mwingine, upande wa pili kwenda Rungwe. Na kimsingi vigezo vya nauli mamlaka ya udhibiti inapanga kulingana na umbali halisi, umbali wa kilomita. Kilomita ndio zinatoa nauli. Nauli ya lami kwa kilomita moja ni shilingi 36 na senti 89. Na viwango vya nauli ambavyo walikuwa wakitumia hawa watoa huduma kwa kweli vilikuwa ni vile ambavyo kwa tathmini ya mwisho tulikuwa tumetathmini kama vumbi wafanye kwenda, lakini barabara baada ya kuwa imekamilika sasa ni lami. Nauli halisi ambayo inatakiwa itozwe sasa hivi kuanzia leo tarehe 20 ni shilingi 2800 ambayo ipo kwenye chati yetu. Japo wadau kwenye kikao walimuomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba je, kulingana na ugumu wa mlima uliopo kwenda Chunya angalau watoze shilingi 3,000. Lakini sisi kama wadhibiti tunaainisha chati hizi za nauli kulingana na umbali kilomita.
Na kiwango kile ambacho kipo, kiwango ambacho kipo ni shilingi 36 na senti 89 mara kilomita 73. Sisi kwenye chati yetu inaonyesha inatakiwa watoze shilingi 2800. Wakitoza shilingi 2800, ndugu mtangazaji, ni bei halali kabisa kwa mujibu wa kilomita. Sasa hiki kilio cha wadau ambacho kimekuwa ni kwamba wao kwetu kuna mlima mkali au kwetu sisi wilaya inatuambia bangalau tutoze 3000, 3000 labda wana round ile shilingi 2800 kuwa 3000, lakini kiuhalisia kwenye kikao cha mwisho waliambiwa kufikia leo nauli itashuka ili waendelee kutoa huduma kwa nauli na bei elekezi ya mamlaka.
Mpaka Fahali News inaondoka eneo la tukio, madereva walikuwa bado wamesimamia msimamo wao wa kugoma, huku abiria wakiendelea kusota wasijue cha kufanya. Nikiripoti kutoka kituo cha mabasi kilichopo eneo la Isanga jijini Mbeya, mimi ni David Nyembe wa Fahali News.